Cheza ule mpira, mwamuzi anasema na mpira uchezwe bado. Tambariza mpira mmoja mwingi huku. Weka ndani kule, mlinda mlango amesogea, lakini mawasiliano anakuwa butu yale. Mwamuzi anasemaje? Naam. Mwamuzi ameweka tuta. Ni Abdul Karim Idi. Mchezo mwamuzi anafunika tuta lile. Mlinda mlango anakwenda kumchechawiza chechawiza hivi. Abdul Karim Idi na mlinda mlango Abdul Karim Joto, wote ni Abdul Karim. Dua na sala zinaombwa benchi la Yanga. Abdul Karim Idi ametisha. Idi tia kunako kamba. Penalty moja nzuri kweli kweli hapa. Mlinda mlango alisimama pale pale. Na nini kinaendelea? Mwamuzi amekataa ile na anasema mpira uendelee, lakini kumekuwa kuna mkanganyiko wa mambo hapa. Mwamuzi msaidizi na mwamuzi wa kati. Mwamuzi wa kati anaita katikati, mwamuzi msaidizi anasema mpira uanzwe chini ule. Mwamuzi wa kati anasema liletwe gozi la ng'ombe ambalo limewambwa kwa uzuri na kutengenezwa mpira. Wamekanganyana wenyewe hapa. Kushaanza tena ule mpira kwa maana ya bao lililokubaliwa na mwamuzi wa kati. Ni mchezo wao wa kwanza kwa timu zote mbili. Yanga wakikata utepe Ruangwa na Namungo wanakata utepe kwenye dimba lao la nyumbani. Cheza ule mpira mrefu sasa, nafasi kwa Yanga. 1 2 3, watafanya nini? Weka ndani kule! Yanga wanaandika bao la pili. Unaweza ukaita super sub. Yanga wanaandika bao la pili. Ilikuwa ni kazi nzuri kweli kweli ambayo ilifanywa, na nilikwambia kwamba hizi offside trap ambazo Namungo wanazifanya zinaweza zikaja zikawa gharimu, na ndicho ambacho kimetokea. Mashabiki wakiendelea kuanikiza anikiza, wameamka hapa dakika ya 84 inaelekea na 5 ya mchezo. Wananchi wameinuka na furaha hapa. Jukwaa la Urusi lile, uwanja wa Majaliwa.